Kuangazia riwaya mpya kabisa. Hii ni riwaya ambayo itakuwa inatainiwa kuanzia kwenye mtihani wa kitaifa mwaka kesho. Kwa hivyo wanafunzi wa kidato cha tatu kwa sasa basi ni wakati wenu wa kuweza kunufaika na kuwa bora zaidi, wakati ambapo tunaanza msafara mkubwa zaidi wa kuangazia riwaya Nguu za Jadi.
Naam.
Na kama tulivyofanya kwenye tamthilia na vitabu vingine, mtazamaji, tunaanza riwaya hii na moja kwa moja mwalimu atakuwa anaangazia maswala mengi pale.
Naam.
Kwa hivyo kama utakuwa na swali lolote la kuuliza, bila shaka utakuwa unapata nafasi ya kufahamishwa ni maswali yapi ambayo yatatarajiwa katika mtihani wa kitaifa, ni mbinu zipi za kutaini mtihani ambao utakuwa unatumika, alafu vile vile ni vipenge vipi ambavyo vitakuwa vinaangaziwa kwenye riwaya.
Mm. Mm.
Mtazamaji, mwalimu atakuwa hapa kukufaa. Kwa hivyo kutoka leo hadi tutakapotamatisha riwaya hii, basi hakikisha kwamba unafuatilia kwa karibu zaidi. Na mwalimu, tuanzie pale pale Nguu za Jadi.
Naam. Mhm.
Najua leo tutakuwa tuna tathmini pakubwa zaidi jalada.
Mm.
Na mwalimu,
Mm. Naam, asante sana ndugu Billy. Tumekuwa tukishughulika sana na masuala ya Chozi la Heri. Kila mtu ukimuuliza mambo ya riwaya katika Kiswahili, Chozi la Heri, Chozi la Heri, Chozi la Heri, Chozi la Heri. Hatimaye wanasema kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
hakikosi kuwa na mwisho. Naam.
Kama tu jinsi ambavyo tumbo la lisiloshiba liliondolewa, tukaingiza Mapambazuko ya Machweo, tukatoa Kigogo, tukaingiza tamthilia Bembea ya Maisha ambayo inafanywa na hawa wanafunzi ambao wanafanya mtihani mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu riwaya ni Chozi la Heri, hadithi fupi ni Mapambazuko ya Machweo, kisha tamthilia ni Bembea ya Maisha. Kuanzia mwaka kesho sasa riwaya na kunradhi, tamthilia na hadithi fupi zitasalia. Kisha sasa sehemu ya Chozi la Heri itachukuliwa na nini? Nguu za Jadi.
Nguu za Jadi.
Kwa hivyo Nguu za Jadi ndio kazi ambayo imefanywa na imefanywa na Profesa Clara Momanyi, ndio mwandishi wa kazi ya Nguu za Jadi.
Naam.
Profesa Clara Momanyi vile vile ameandika hadithi moja katika Mapambazuko ya Machweo inaitwa Mapambazuko ya Machweo yenyewe.
Yenyewe, naam.
Hii hadithi yenyewe Mapambazuko ya Machweo imeandikwa na Profesa Clara Momanyi. Leo hii amejishughulisha na kazi ya Nguu za Jadi ambayo imechapishwa na kampuni ama shirika la Queenex Publishers, unavyoona katika kiwambo chako. Kwa hivyo leo kitu ambacho tunataka kufanya, ndugu Billy, kabla hatujaanza kushughulikia masuala ya kitabu, tunataka watu waanze kuzoea, tujue kwamba tunatoka katika Chozi la Heri.
Naam.
Kwa hivyo maelezo ya kijumla tutazungumzia leo na tutachambua jalada. Kwa hivyo mtazamaji, vile vile jalada kama hauna, tumekusaidia na kwenye kiwambo chako utakuonaje jalada lipo.
Tumekuwekea kwenye kiwambo chako pale unakiona. Naam.
Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia jalada, kisha baada ya pale tuangalie anwani, tathmini anwani. Anwani ipo unaiona, Nguu za Jadi.
Nguu za Jadi.
Kisha vile vile mwisho kabisa tumalizie na maelezo ya kijumla kwamba kazi hii imesukwa vipi, utarajie nini na kadhalika. Kisha kipindi kijacho sasa tutaanza kuangazia kwa undani, haswa katika sura ya kwanza, pili na kadhalika tukiendelea. Naam, naam.
Naam. Najua mwanafunzi utakuwa unamakinika pakubwa zaidi, na haitamaanisha kwamba sasa najua mwalimu, kuna wanafunzi wengi ambao husoma vitabu ama husoma riwaya kwa lengo la kupita mtihani wa kitaifa.
Mm. Naam. Mm.
Wakati ambapo tunazungumzia kwamba riwaya fulani sasa fikia mwisho, inafikia mwisho kutainiwa ndio, lakini kama wewe ni mwanafunzi usitupilie mbali, kwa sababu kusoma kwingi kujua mengi, na vile vile itakufaa mtazamaji, mwanafunzi kuweza kuandikisha matokeo bora katika mtihani wa kitaifa.
Mm. Naam. Mm. Mm. Naam. Mm. Mm.
Pengine sisitiza hilo mwalimu.
Mm. Naam, unajua kuna wakati nilikuwa hapa nikasema kuna matatizo, watu wapendi kusoma. Na nikakwambia hata watu wakubwa wapendi kusoma, si wanafunzi tu. Na nadhani kasumba hii ni kasumba mbaya sana kwamba watu wataki kusoma na wanataka kuwa na maarifa. Hauwezi ukapata maarifa bila kusoma. Tulisema kwamba vitabu si chakula, utapika supu unywe kisha upate hekima. Lazima ujikite katika usomaji. Kwa hivyo mwanafunzi yeyote anayetazama sasa hivi, mwalimu na yule mtu yeyote ambaye anaishi na anapenda mambo ya lugha na kadhalika, lazima usome, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tu hata katika utaaluma wa wanahabari hauwezi ukaniambia Billy kwamba utaleta mgeni hapo aanze kumhoji na wewe mwenyewe hujui kitu ambacho unazungumzia.
Naam. Hujafanya utafiti kuhusiana na swala hilo.
Naam, kwa hivyo lazima usome tu. Kwa mfano leo tunazungumzia Kiswahili, pengine kesho utapewa kazi nyingine tofauti. Ukaambiwa kuna mtaalamu wa sheria hapa, mhoji. Unamhoji kuhusu nini na wewe hujui sheria, hujui katiba, hata chochote kwenye katiba, utakuwa unazungumza naye nini haswa?
Naam.
Kwa hiyo lazima katika taaluma yote ile, walimu, wanahabari, unataka kuwa engineer na kadhalika, lazima usome na upate maarifa, kwa sababu maarifa yanatokana na nini? Kusoma. Kwa hiyo Chozi la Heri tunafika tamati katika baraza la kutahini mtihani, lakini vitabu bado vipo.
Tamati. Naam.
Ukienda kwenye maduka ya vitabu utavipata.
Ukipata kitabu, nunua kitabu, soma. Kama tu tunazungumzia Mwisho wa Kosa, ni riwaya ilikuwepo.
Mwisho wa Kosa ni riwaya ambayo sisi wakati wetu tulisoma,
Naam. Kuna riwaya nyingine vile vile ilikuwa na kina Maksudi. Kwa mfano, kuna riwaya ambayo imeandikwa na Ken Walibora, Kiu.
Kiu, naam.
Kuna riwaya imeandikwa na waandishi wengi tu, na hivyo vitabu bado vipo kwenye maduka, watu wanasoma.
Naam.
Kwa hiyo tafuta kitabu Tumbo Lisiloshiba, halipo sasa hivi, halitainiwi, lakini nakuhakikishia kwamba zile hadithi zipo pale ndani. Kwa hivyo ukitaka kusoma utasoma tu na uelewe kazi ya fasihi.
Kwa hivyo mwanafunzi usisome kwa sababu nitakupita mtihani wa kitaifa.
Naam.
Usisome kwa lengo, kwa jicho tu la kuweza kufanikisha masomo.
Naam.
Soma ili uweze kupata maarifa na kuwa mkwasi vile vile. Pengine unataka kuwa mwandishi siku moja wa vitabu, ama unataka kuwa tu mkwasi wa Kiswahili, basi utajifunza mengi wakati ambapo utakuwa unasoma.
Naam.
Na mwalimu, tuangazie moja kwa moja jalada.
Naam. Naam.
Naam.
Naam, jalada riwaya Nguu za Jadi. Tuanze kwenye jalada. Ukiangalia vizuri katika jalada lako kwenye kiwambo, wale ambao hawana vitabu, utaona kuna mzee ambaye ameketi. Ni mzee kwa sababu ameketi na yule ambaye ameketi chini, ameketi kwenye kigoda. Yule ambaye ameketi chini ni mtoto.
Naam.
Ni akili tu ya kuzaliwa kwamba utaona kwamba yule ambaye ameketi kwenye kigoda ni mzee, kisha ambaye ameketi kwenye chini ya nyasi pale ni mtoto.
Mtoto.
Kisha ukiangalia vizuri nyuma yao utaona kwamba kuna shamba. Inaonekana wameketi sehemu ambapo kuna nyasi, lakini ukiwa makini nyuma yao kuna sehemu tambarare, kwa maana kwamba hamna mimea na vile vile hamna nyasi, inakaa kama ni jangwa hivi kama upo makini.
Naam.
Kisha kuna vilima. Ukiangalia milima ambayo ipo nyuma yao vile vile kuna vitu viwili. Kuna giza ambayo imeshika sehemu kubwa au kiwango kikubwa, lakini kilele cha mlima au kilele cha mlima huo kuna mwanga ambao ni hafifu. Lakini hawa wazee vile vile walivyoketi, na huyu mzee na kijana wameketi katika sehemu ambapo kuna giza. Ukiangalia vizuri jalada lako, hiyo picha inaleta taswira ya giza kwamba wale watu hawajachorwa kwa ufasaha moja kwa moja kuonekana, muonekano wao ni kana kwamba wameketi kwenye sehemu ambapo kuna giza.
Naam.
Kwa hivyo tutaangalia mbinu hizi zote ambazo zimetumika kuleta taswira hii au picha hii ya jalada, inaweza kuwa kwamba lina maana tofauti tofauti. Kwanza, nguu, ukiangalia maana ya nguu kwenye kamusi, nguu ni kilele cha mlima, ndio nguu.
Naam.
Kwa hiyo tunazungumzia kilele cha mlima na pale kuna mlima fulani. Kwa hiyo nguu ni kilele kile unachokiona pale juu ambapo kuna mwanga hafifu, kile sasa ndio nguu. Alafu kuna ujadi, kwa hivyo nguu za jadi. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kuna dhana fulani ya masuala fulani ambayo yameshikiliwa, desturi za kale katika jamii hii ya nguu za jadi.
Za kale. Naam.
Na ndio maana kuna yule mzee na yule kijana pengine anazungumziwa kuhusu masuala fulani ambayo pengine yanaweza kuwa ni masuala ambayo yanamwathiri moja kwa moja au yanaathiri jamii, au pengine yanakuwa ni masuala ambayo yanafaa kumjenga ili awe mtu ambaye ni bora kwa mfano katika jamii.
Naam. Jamii husika
Kwa hivyo ujue kwamba katika tathmini ya jalada huwa kwamba si jalada tumesema haitainiwi, lakini ni vyema tuanze kuelewa jalada ndiposa tuone kwamba matukio gani yanajitokeza katika kazi hii ama maudhui pamoja na jumla ya ploti na msuko wa kazi hii inachukua mwelekeo upi katika uandishi wa riwaya hii.
haitaenea riwaya hii. Naam.
Sasa ukiangalia tuanze kuangalia, pengine tuangalie vigezo kama vinne. Kigezo cha kwanza ni picha ya huyo mwanamume. Ukiangalia mwanaume, kwa sababu kuna mtoto ambaye ni kijana na kuna mwanaume.
Na kuna mwanamume. Naam.
Kwa hivyo picha ya mwanaume inazungumzia nini? Huyu mwanaume anazungumza na kijana. Kijana mwenyewe ni mvulana, jinsia yake. Na kutokana na wanavyozungumza na hali inavyoonekana, ni wazi kwamba kwa kiwango cha haja kwamba kuna giza fulani. Kwa hiyo ukiangalia kitabu, kama utakuwa umekisoma ama tukisoma sasa kitabu, utapata kwamba mtoto wa kiume amekandamizwa na amewekewa shinikizo fulani katika jamii. Kwa hiyo mtoto wa kiume anakandamizwa kwa sababu ya masuala fulani katika kazi hii. Na ndio unaona kwamba kuna giza fulani katika mazungumzo yale, kwamba huyu anaelekezwa pengine anafaa kujikwamua katika matatizo fulani ambayo yanamsumbua, lakini sasa kujikwamua kwake anapata wosia na ushauri, lakini kuna giza. Ile giza inaashiria kwamba bado yupo kwenye hayo matatizo, lakini anapozungumziwa tunaanza kuona kwa umbali mwanga hafifu ambao unakuja, kwa maana kwamba kuna matumaini pengine ya mambo kubadilika.
Kwenye hayo matatizo. Naam. Mwangaza.
Itategemea atabadilika vipi, lakini tunaona kwamba kuna matumaini ambayo inaletwa pale. Kisha mbele ya picha ya hao watu ambao wameketi, tumesema kwamba wakizungumza kuna sehemu ambayo haina mimea.
Na ni jangwa. Nimesema kwamba sehemu hiyo inaweza kuwa ni tambarare kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, swala ambalo ndugu Bili limeshughulikiwa ndani ya riwaya.
Naam.
Kuna masuala ya mazingira na uharibifu wa mazingira, ndio maana unaona kuna sehemu tambarare pale.
Riwaya
Kwa hiyo pengine inadokeza kwamba katika kazi hii ya Nguu za Jadi tutapata masuala ya uharibifu wa mazingira.
wa mazingira.
Vile vile ukiangalia vizuri, kuna miti ambayo imefunikwa na giza kiasi.
Karibu na mlima.
Ukiangalia karibu na mlima, naam, kuna miti utaona vizuri, lakini hauwezi kuona vizuri kama una shida ya macho kama mimi.
Naam.
Lakini utaona kwamba kuna tofauti kati ya mlima, kisha kuna msitu au miti, kisha kutoka miti unakuja katika sehemu tambarare, kisha kutoka sehemu tambarare pale ambapo hamna kitu unakuja katika sehemu ambapo wameketi wawili, ambapo kuna nini? Kuna nyasi. Kwa hivyo swali ni je, miti ile inaashiria nini? Miti ile inaashiria matumaini ya nafasi ya mambo kuwa mazuri. Kwa sababu kando na kwamba kuna mlima na kuna sehemu ambayo ni tambarare, kuna miti ambayo angaa kuna kijani. Kwa sababu ukiangalia vizuri ndio kuna giza, lakini ukiangalia vizuri utaona kwamba miti ile imenawiri ama inaanza kunawiri.
Naam.
Kwa hivyo inaashiria kwamba mwisho wa siku hatutarajii kwamba riwaya hii itakuwa na maovu kuanzia mwanzo na matatizo na dhiki mpaka mwisho, kwamba kuna masuala fulani ambayo yataibuliwa ambayo yanaathiri jamii, lakini mwisho wa siku baada ya masuala kuibuliwa ambayo yanaathiri jamii tutapata matumaini mwisho wa siku.
Hadi mwisho. Kuna tumaini.
Ukiangalia tena vizuri utapata kwamba kuna mlima mkubwa ulio na vilele. Ndugu Bili, sijui kama uliambiwa wakati wote mtu akitaka kutumia stiari au jazanda kumaanisha kwamba vitu ni vigumu, atakwambia nina mlima ambao unanikabili.
Naam. Wako na mlima
Mlima kumaanisha kwamba una matatizo mengi ambayo yanakufinya na lazima utafute njia ya kutoka katika haya maswala.
mengi sana.
Kupanda mlima ni kazi ngumu. Sasa sisi wote tunajua, ukiambiwa upande mlima utatumia nguvu, na usipokuwa makini vile vile hutafika kwenye kilele.
Kweli.
Kumbuka mwanga upo wapi?
Kileleni.
Kileleni kwa mlima.
Naam.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kabla hujafikia ule mwanga lazima upitie matatizo ya kukwea ule mlima.
Lazima upite.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba mlima huu na ni kilele ambacho nimesema kwamba nguu katika kamusi, nguu inamaanisha kwamba kilele cha mlima.
Kilele. Naam.
Kwa hivyo nguu za jadi, kwa hiyo inamaanisha kwamba nguu hizi ambazo tunarejelea zipo pale juu kwenye kilele cha mlima ambapo kuna mwanga hafifu, kwa maana matumaini ambayo yanatarajiwa.
Yanaonekana
Kwa hivyo lazima ukue mlima. Kwa hivyo kuna matatizo. Kwa hivyo mlima huu ni stiari au jazanda kurejelea matatizo na vikwazo vilivyopo katika jamii hii ya Nguu za Jadi.
vilivyopo.
Kwa hiyo ndiposa masuala au mambo hayo mazuri lazima watu wangefanya nini? Wang'ang'ane. Ng'ang'ana kwa mlima ufike kwenye kilele, kisha ukifika kwenye kilele mambo yatakuwa sawa.
Mazuri.
Naam. Nadhani kufikia pale watu wameanza kunielewa. Kisha ukiachilia yale ya milima, uangalie kuna kitu fulani ambacho hatujazungumzia ambacho ni mwanga hafifu ambao umejitokeza. Nilikuwa nimeizungumzia kijuujuu, nimesema kwamba kuna matumaini mapya ambayo huenda yakajitokeza katika kazi hii ya Nguu za Jadi, kwa sababu tayari tumeanza na giza, na giza siku zote inaashiriwa na nini? Kutokuwa na mwangaza. Wakati fulani ukiona giza katika kazi yote ya fasihi, jua kwamba kuna masuala fulani ambayo si mazuri, aidha inaweza kuwa ni ufisadi. Ndio maana tunaangalia sasa maudhui yetu utayapata kwenye kazi hii.
Kazi hii
Utapata kuna ufisadi, watu ni fisadi pale, kuna serikali ambayo inakandamiza watu pale pale kwenye kitabu.
pale pale. Naam.
Kuna ufisadi, serikali ambayo ina uongozi mbaya, kuna masuala ya usaliti katika ndoa, katika taifa, kuna usaliti katika vile vile jumuiya ile nzima au jamii ya Nguu za Jadi. Kuna ubabe dume, kuna vile vile nafasi ya mwanamke katika jamii kudunishwa, kuna masuala ya uongozi mbaya, kuna masuala ya uozo katika jamii, uzinifu na kadhalika. Kwa hivyo hivyo vitu vyote ukiangalia ni giza. Lakini tunataka kwamba katika kazi ya fasihi mara nyingi kuna migogoro inaibuliwa, kisha katika migogoro hii tunatafuta suluhu mwisho wa siku. Kwa hivyo tunatarajia kwamba mwisho wa siku tuna matatizo mengi sana, lakini mwisho wa siku tutakuwa na suluhu.
Mwisho wa siku kuna suluhu.
Wanasema kwamba katika masuala ya Biblia, najua nikisema mambo ya Biblia utaanza kusema oh, mimi sijui mlokole. Mimi huwa nakuambia kila wakati, mimi ni mtu ambaye nafanya kazi ya Mungu. Sijui mbona unacheka.
Mwalimu nani alipotelea wapi? Huyu rafiki yetu yule.
Ilifaa kwanza tuje tuanze na yeye kazi, lakini yupo tena kwenye zamu. Ilifaa tuje tuanze naye kazi.
Lakini weekend kesho atakuwa yule mlokole yule ambaye ni alikuwa anajaribu kubadilisha Lakini hakufaulu.
Na ndani nitamsihi aje? Ndio, nitamsihi aje. Ni kuhani. Mtazamaji,
Hakufaulu. Naam mwalimu.
unapotoshwa na jamaa. Mimi sikuwa nabadilishwa. Mimi nimejaribu kumsaidia Bili abadilike, lakini katika nguu za jadi tu ana matatizo mengi. Nguo yake ya jadi ina shida. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumsaidia abadilike, lakini yeye mwenyewe
Kama mwenyewe ilishindwa kubadilika.
alishindikana, akasema mimi nipo sawa tu. Anaona kwamba kuna mwangaza hafifu, lakini sijui hapendi mwanga kwa nini. Hivi mbona hupendi mwanga?
Mwalimu, tuendelee.
Kwa hiyo nimesema kwamba katika kazi ya fasihi yoyote, jalada huwa linaashiria mambo fulani ambayo utapata pale. Unajua kuna watu huwa wanadhani kwamba jalada likitengenezwa, kwa mfano mtu akiwa anazungumzia kubuni jalada, huwa ni anabuni kwa minajili tu ya kufurahisha watu. La hasha. Jalada linabuniwa kwa sababu ya matukio na vile vile mambo ambayo yanasawiriwa kwenye kitabu au kazi ambayo jalada hilo linafaa kufanya nini? Kuwasilisha ama kuwakilisha.
Kisha naam.
Ufaafu wa anwani Nguu za Jadi. Kwa hivyo tutaanza pale. Ufaafu wa anwani Nguu za Jadi, kwa sababu tunaangalia anwani. Lakini kumbuka haya maelezo ni ya kijumla.
Kiujumla tu.
Tutaanza kuchambua kitabu wiki kesho.
Kesho. Naam.
Kwa hivyo usidhani kwamba tunakupeleka mbio. La, tunataka tukupatie muktasari angaa kijumla, ndiposa tukianza kuchambua kazi hii unaelewa tunazungumzia nini.
Unaelewa mtazamaji ni tunazungumzia nini? Naam.
Nimesema kwamba nguu ni vilima ambavyo vinapatikana juu pale kilele cha mlima. Na nimesema kwamba matatizo mengi yanakumba wahusika tofauti tofauti na jamii ya Nguu za Jadi. Na ukiangalia hivi vikwazo ambavyo vinatokana na jamii hii ya Nguu za Jadi au jumuiya ya Nguu za Jadi, ndio vikwazo ambavyo tutakuwa tunaangalia vinasuluhishwa vipi hivi vikwazo. Kwa mfano tu, kuna mhusika ambaye anaitwa Mangwasha. Mangwasha ndio mhusika mkuu, mwanadada ambaye ana watoto wawili, Kajewa na Sayore. Anapatikana katika kanisa fulani akiwa yupo kama mkimbizi. Kwa sababu ya nini? Vita baina ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tayari kuna ukabila ambao unajitokeza.
Ukitajitokeza.
Huu ukabila vile vile ni giza, kwa sababu katika karne sasa hivi mambo ambayo tunashughulikia sana kwa kiwango kikubwa ni uongozi mbaya, masuala ya ukabila. Kila wakati tunasema kwamba tupilie mbali ukabila. Kwa hiyo fasihi inarejelea jamii na mambo mengi katika jamii, na ndiposa lazima tuelewe haya masuala, kwa sababu siku hizi baraza la kutaini mitihani, kando na kutaini wewe kuelewa kitabu, wanaangalia malengo, kwa sababu fasihi inafaa kuadilisha jamii. Na ndio maana baadhi ya maswali watakuwa wanarejelea kuhusu wewe mwenyewe kama jamii, kwamba utaambiwa kwamba jamii ya sasa imekumbwa na kwa kurejelea. Kwa hivyo watakutuleta katika jamii kwanza, kisha wakutoe katika jamii wakupeleke. Kwa mfano angalia katika kama swala la usaliti, swala la ufisadi, ndoa na matatizo ambayo yanakumba watu katika ndoa. Tunaelewana? Kuna vita, kwa sababu kuna migogoro hapa na vita. Na maana huyu mhusika mkuu tukianza yupo kwenye kanisa fulani. Mbona anaenda kwenye kanisa? Mbona haendi sehemu fulani kutafuta masuala fulani? Anaenda kanisani kwa sababu gani?
So, naam.
Tutajua kwa sababu gani anaenda kwenye kanisa. Kwa hivyo kuna masuala ya dini. Kwa hivyo tathmini umuhimu wa dini na nafasi ya dini na mashirika sio kwa serikali katika kukuza mambo fulani katika jamii. Leo hii na kuhakikishia Bili, tukiwa na matatizo kama kwa mfano kuna vita vimezuka katika taifa hili miongoni mwa jamii tofauti tofauti, utaona kuna mashirika fulani yasiyokuwa ya serikali ambayo mara nyingi aghalabu huenda kusaidia. Utaona dini ikija katika nafasi ile ya kuwaelekeza na kuwapatia msaada watu ambao wamehiniwa ama watu ambao wameathiriwa katika masuala haya. Kwa hivyo tunaona tayari kuna vitu vya kawaida katika jamii. Kando na ile milima ambayo nazungumzia, kuna mifumo ya ubabe dume. Ubabe dume ni mahali ambapo mtu ambaye ni mwanaume anajiona kwamba ni bora kuliko jinsia ile nyingine, jinsia ya kike. Na watu wengi huwa wanachukua mtazamo tofauti. Wajua kuna watu ambao kama mimi nilikuwa nauliza tu watu, na pia nitauliza watazamaji. Ndiyo tunasema kwamba unajua katiba imesema, ndugu Bili, kwamba tunazingatia jinsia. Hawajasema mwanadada, ni jinsia.
Jinsia.
Lakini unajua tofauti ni kwamba, ama ajabu, jinsia ambayo huwa inarejelewa kila wakati ni jinsia ya kike.
Ni jinsia ya kike. Naam.
Watu huwa wanasahau kwamba si masuala ya ukike na mtu kuwa mume au mtu kuwa mwanamume.
Naam.
Kitu ambacho tunarejelea huwa ni jinsia. Katika katiba wamesema kama kwa mfano ile ya two-third gender rule kwamba thuluthi mbili ya watu katika kazi, nafasi yoyote ile ya kazi ya serikali inafaa kuwa isiwe jinsia moja.
Ya jinsia. Moja.
Hajasema mwanamke na mwanamke, isiwe jinsia moja, kwamba katika West Media hapa kwa mfano tusijaze hapa wanawake kwa mfano na hamna wanaume kwa mfano.
Ama wanaume kwa mfano.
Naam, ama wanaume na kusikiwa na nani?
Na
Lakini ajabu ni kwamba sasa tumebadilisha. Kila wakati tukizungumza tunasema kwamba jinsia ya kike, jinsia ya kike, jinsia ya kike. Mambo ya jinsia ni jinsia zote mbili. Na nikasema shuleni kuna muda fulani nikiongea na wanafunzi nikawaambia wakati fulani ndio tunataka msome. Nyinyi, mimi nafunza wasichana. Nikamwambia tunataka msome, mpate viwango vya juu katika maisha. Baada ya kupata viwango vya juu, mjistiri katika jamii na muwe watu ambao wana maono. Lakini nikauliza swali moja. Wakati tunakupigania wewe ukasome, uwe mtu ambaye ni bora katika maisha, je, ushatathmini ukatafakari kuhusu nani atakuoa?
naam.
Kwa hiyo usifurahi tu kwamba tumekushika mkono tukakuvusha ukawa mtu, kwa sababu tukikutengeneza na vile vile tutengeneze mtu ambaye ana hadhi ya kukuoa wewe, ambaye una hadhi tayari tumekutengenezea. Kwa sababu ya hiyo tunasema kwamba jinsia zote mbili ni sawa na lazima ziangaziwe. Shida ambayo ipo ni kwamba watu wamekita sana katika jinsia moja, wamesahau jinsia nyingine. Ukienda kwa mfano katika maeneo haya ya maeneo kame, sehemu hizi ambazo kuna matatizo, unasikia kwamba kama wanasema maeneo ya kama Wajir kwa mfano, kule ambapo kuna Turkana kwa mfano, utapata watu wengi ambao wanaangaziwa ni wale jinsia ya kike.
Turkana kule.
Lakini unajua katika maeneo yale wale watoto wote wale wana matatizo.
Naam.
Wale watoto waume wanaanza kushughulisha na mambo ya mifugo mapema sana. Mtu akifika darasa kama la pili, tatu, nne, ashaanza kuambiwa kwamba mali yako ni mifugo. Kwa hivyo anza kuangazia mifugo katika jamii, hakikisha kwamba kila kitu kipo sawa, mali ni mifugo. Hakikisha Kwa hivyo kuna wengine mpaka wanakosa kwenda shule kwa sababu ya mifugo, naam, na mali, na baba anasema kwamba urithi wako ni huu, na sisi kama jamii tunategemea haya maswala.
Kweli, kwa sababu ya mifugo. Sasa wameona mali sasa hapa.
Kwa hiyo unapata kwamba watoto wa kike wanapewa nafasi ile sana kuliko watoto wa kiume.
Wa kiume
Ni masuala ambayo yanajitokeza hapa. Kwa hiyo kando na kwamba kusema kwamba kuna ubabe dume, wanawake kukandamizwa na wanaume, ule ubabe dume, nafasi ya mwanamume pia ipo kwenye hatari.
inapaswa kuangazia.
Tunaelewana? Na
Hata sasa hivi mashirika mbalimbali mengi yanatetea zaidi mtoto wa kike.
naam. Naam.
Shirika hili linatetea haki za mtoto wa kike. Umezungumzia kuhusu hilo kwamba kama kuna misaada mtoto wa kike anahitaji pengine nini.
Naam, naam. Mm.
Hatujaiangazia pakubwa zaidi mtoto wa kiume anahitaji nini haswa.
Mhm.
Ukiangalia vile vile kuna wakati ambapo tulikuwa tunazungumza na baadhi ya wazee, kuna wale ambao wanapigwa kabisa, lakini hawezi enda akazungumzia mahali asema wewe utazungumzaje kwamba umepigwa pengine na mwanamke.
Mm. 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 Mhm.
Haiwezekani.
Mm.
Kidesturi kwamba mwanamke anavyopigwa ama anapopigwa na mwanaume basi haki yake imedhulumiwa, lakini mwanaume anapopigwa na mwanamke ni kawaida.
Mm. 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 Kwa hivyo vikwazo vipo vingi, na ndio nilikuwa nimeanza kuzungumzia masuala ya jinsia. Kuna suala ya jinsia kama kikwazo ambacho kipo katika Nguu za Jadi. Kumbuka na tathmini anwani inayosema kwamba milima ambayo ipo pale na kuna nguu pale juu ama kilele cha mlima ule. Hivi vilele au haya masuala ambayo yanahujumu jamii ni kama yepi? Kuna masuala ya matumizi na ulaguzi wa dawa za kulevya. Swala ambalo katika jamii lipo, katika jamii ya sasa tunapata masuala ya kutumia vileo, kutumia bangi, heroini na kadhalika ipo. Kwa hivyo katika jamii hii vile vile kuna masuala ya matumizi ya dawa za kulevya au ulanguzi wa dawa za kulevya vile na vileo haswa na husika fulani ambao tulikuwa tunawathamini mwanzo, lakini mwisho wa siku wakakengeuka, wakaanza kutumia vileo, wanaharibu ndoa. Kwa hivyo kuna changamoto za ndoa na ukahaba, kwamba watu katika ndoa wana changamoto ambazo zinawakumba na vile vile kuna ukahaba. Tunaangalia ufaafu wa anwani Nguu za Jadi, tunaangalia mifano ya vikwazo katika riwaya hii ambavyo vinaashiriwa na nini? Nguu. Nimesema kwamba nguu ni kilele cha mlima pale, ambacho mlima ambao umekumbwa na giza, na katika giza hii tunajaribu angaa kupata nafuu kutokana na haya masuala ya giza ambayo imekumba au imetanda katika jamii hii nzima. Lakini kadri ambavyo tunajaribu kupigania kupata mwangaza katika giza, bado mwangaza ni hafifu. Ndio maana unaona kule juu wanajaribu mwangaza unakuja, mwanga upo, lakini kwa umbali, sehemu kubwa sana imebanwa na nini?
Hafifu, naam. Kwa umbali sana.
Na giza. Na hiyo giza ndio tunajaribu kupigana nayo. Kwa hivyo giza ni hizo nguu, na hizo nguu ndio tunaangalia vikwazo katika jamii. Na nimesema kwamba vikwazo hivyo vimeshughulikiwa kama vitu ambavyo ni hasi na si chanya katika kitabu hiki, ambavyo ni vingi sana, lakini mwisho wa siku kuna chache ambazo ni chanya ambazo zitajitokeza kama mabadiliko. Mwisho kabisa tulipata kwa mfano, kuna mtemi ambaye alichaguliwa mpya. Tutaangalia huyo mtemi ni nani, kuna uongozi pale. Kuna mtemi ambaye alikuwepo Tutaangalia mtemi ambaye alikuwepo alikuwa ni nani, Lusidia alikuwa ni mtemi aina gani. Kuna Lonare ambaye anachaguliwa kule mwisho ambaye analeta matumaini katika jamii ya Nguu za Jadi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna vitu fulani ambavyo vinafanyika kujaribu kubadilisha hatma ya jamii au jumuiya ya Nguu za Jadi. Kuna umaskini uliokithiri, watu ni maskini. Hizo zote hivyo vitu vyote ambavyo nataja hapa ni nini? Ni vikwazo ambavyo vinakumba watu katika kitabu hiki. Vile vile mila ambazo zinakandamiza jinsia tofauti tofauti zinajitokeza pale. Nimesema kuna mila potofu kuhusu jinsia zote. Kwa mfano mwanaume hapa anakandamizwa vibaya sana, nafasi yake imo hatarini katika kazi hii ya Nguu za Jadi. Ukiangalia vile vile kiundani au ukitoka katika masuala ya jalada, uanze kuangalia kiujumla masuala gani au masuala yapi ambayo yanajitokeza katika kazi hii. Nimesema kwamba kimuktasari, riwaya inapoanza ndiko nimesema kuna mhusika mkuu. Mhusika mkuu tumesema anaitwa nani? Mangwasha.
Mangwasha, naam.
Mangwasha ni mwanamke ambaye anajipata katika kanisa fulani. Hapo si kwao, yupo kwenye kanisa. Mangwasha yupo pale na wanawe wawili, Sayore na Kajewa. Swali ni je, babao yu wapi?
Yu wapi? Naam.
Babao yu wapi? Sitaki kuzungumzia mahali baba yao yupo na sitaki kuzungumzia mahali mumewe yupo, kwa sababu tutaanza kuangalia kitabu na mwisho wa siku tutajua haswa ni nini kinachojitokeza pale ndani.
Tutajua yupo wapi.
Naam.
Najua mtazamaji una mengi vile vile ya kutaka kujua zaidi kwenye riwaya hii. Tayari watu wengi washaanza kuzungumza hapo, wanasema tungeanza hata leo, kwa sababu mwalimu anavyozungumza ni kwamba kuna matamu zaidi ambayo yanapaswa kupatikana pale mwalimu. Na pengine tukitamatisha tamatisha kiujumla tu, kando na haya ambayo umeweza kuiangazia mwalimu, mengine ambayo pengine mwanafunzi ama mpenzi wa riwaya anatarajia hapa kwenye riwaya hii ni yapi?
Naam, naam. Katika riwaya hii tutarajie kwamba unajua kitu ambacho huwa siku hizi ukiangalia baraza kutaini mtihani, kuna baadhi ya maswali ambayo tunasema ni tata. Tumeanza kuona maswali hayo katika utahini wa Chozi la Heri, riwaya ambayo inaondoka mwaka huu. Kuna swala la kuchanganua mtindo kwa mfano. Na nakwambia kwamba mtindo siku hizi si kwamba utaambiwa tathmini sijui nini, utapewa kifungu fulani alafu uambiwe changanua mtindo katika kifungu ulichopewa. Kama alama 7, 8 hata 10, changanua mtindo. Kwa hiyo unafaa usome hicho kifungu uanze kudondoa baadhi ya mitindo au fani aliyotumia mwandishi kuwasilisha au kufanikisha kazi yake.
Kazi yake. Naam.
Kitu kingine ambacho walimu pamoja na wanafunzi wanafaa kuwa makini ni kwamba siku hizi tukiangalia wahusika na wahusika katika kazi za fasihi, watu walikuwa wamezoea kwamba unaambiwa eleza sifa za mhusika fulani. Ni kama kusema eleza sifa za mhusika Bili, alafu useme Bili ni mwenye bidii, na useme kwamba ni mwenye bidii kwa sababu anahakikisha kwamba anawajibika katika majukumu yake.
Naam. Majukumu yake.
Lakini siku hizi ni tofauti, kwa sababu ukishasema ni mwenye bidii unasema mwenye kujipenda, mwenye sasa hizo ni sifa zake.
Naam.
Lakini siku hizi wanaweza amua wenyewe wakakupatia sifa. Wachukue sifa moja wakupatie, kisha wakuambie udhibitishe.
Kwamba Bili mwenye bidii.
Wanaweza kuambia kwamba Bili ni mwenye bidii, mhusika Bili mwenye bidii, thibitisha kwa hoja 6.
Bidii.
Kwa hiyo tafuta vitu ambavyo Bili vinaonyesha kwamba Bili ana nini?
Vinaonesha kwamba
Ana bidii.
ana bidii.
Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tunatoka kidogo katika masuala ya kawaida, kwamba tunaangalia tu kazi za fasihi na tunaangalia, yani tuna mawazo finyu kwamba tuangalie mbinu za uandishi, tuangalie maudhui. La, utaulizwa maswali ambayo yanataka kutathmini kuelewa kwako kwa kitabu, kisha vile vile kujieleza. Kwa hiyo fasihi ni kujieleza.
Kujieleza.
Kwa hiyo walimu wanapoangalia sifa za husika na kadhalika, wahakikishe kwamba watoto wanaelewa kitabu, wanafunzi waelewe kitabu. Na ningeomba kwamba, kwa sababu tumesema tunaanza kitabu wiki kesho, ningeomba kwamba tusifanye vile tumekuwa tukifanya katika vitabu vingine.
Wiki kesho, naam.
Najua mjakuwa mkisoma. Nawaomba wanafunzi haswa tusome kitabu. Tukikutana wiki kesho, huo umesoma kitabu. Haya maswala ya kungoja mwaka kesho, alafu mnaanza kuuliza maswali muda ukawa unakamilika, sasa tunaelekea mtihani wa KCSE, unaanza kuuliza maswali. Tutarajie nini, sijui kuna vitu gani na kadhalika. Tutakuwa tunachemsha. Tusome vitabu. Ningeomba sana wanafunzi wasome vitabu na tuachane na miongozo. Mwongozo unafaa kuja kwa maisha yako Bili baada ya wewe kusoma kitabu. Kama sasa hivi unajua nina uhakika nikitoka hapa kwenye studio nitapata simu nyingi sana, kwa sababu tu wameona kwenye runinga tumeweka Nguu za Jadi, Na Mwalimu Witkins anazungumzia Nguu za Jadi. Basi kuna maswali nataka sasa hapa na kuna mwongozo lazima nipatie.
Maswali sasa yatatufaa. Naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza nikipiga simu utasikia mwongozo.
Mwongozo upo wapi?
Mwongozo. Nina mwongozo mzuri sana, lakini msiniulize kuhusu mwongozo. Watu wasome kitabu. Wajua huwa inakera sana. Mimi ndio hata mimi mwenyewe kama mwalimu natafuta pesa pia mimi. Natafuta pesa. Kila mtu anatafuta pesa. Lakini kwa sababu ya kupenda lugha pia na kupenda somo hili la Kiswahili, kuna wakati inabidi tunawaelekeza watu vizuri.
Kwa hivyo mwalimu, unachomaanisha ni kwamba wale wanafunzi ambao wanategemea zaidi mwongozo, uwezekano wa kuandikisha matokeo bora katika mtihani wa kitaifa ni mfinyu mno.
Finyu kabisa, finyu.
Naam.
Na angalia kwa mtazamo huu, wale wanafunzi ambao wamesoma kitabu wakaelewa, nao vile vile wanahitaji mwongozo sana, kwa sababu tayari wanaelewa kitabu. Kwa hiyo mwongozo utawasaidia kuelewa vitu vingine vya ndani katika kitabu ambacho wamesoma. Mwanafunzi huyo akipewa mtihani atapita. Lakini hawa ambao wanasoma kijumla juu juu na wanatafuta matini, hao ndio wana matatizo. Ndio maana tunasema kwamba wanafunzi wasome kitabu. Bila kuelewa kitabu, uelewe uhusika na wahusika katika kitabu. Elewa mtiririko wa kitabu na matukio ambayo yanajitokeza ndani ya kitabu. Kisha baada ya pale uanze sasa kuangalia tathmini tofauti tofauti. Kwa mfano, anza kujitafutia namna ya kujieleza mwenyewe kikamilifu, kwamba leo hii hapo nazungumzia kitu fulani. Kama kwa mfano umuhimu wa mhusika fulani katika kukuza maudhui. Wajua sasa matini gani itakuonyesha umuhimu wa mhusika katika kukuza maudhui? Lazima ukuwe unaelewa kwamba huyu mhusika ni mhusika anakaa hivi, amechorwa hivi, huyu mhusika anafanya hiki na hiki na hiki. Kulingana na alivyozungumza mwandishi na huyu mhusika anavyosawiriwa hapa, basi anaeleza kwamba yeye anapenda dini, kwa hivyo anaibua maudhui ya dini. Huyu mhusika ni kiongozi ambaye alinyanyasa watu, kwa hivyo ni kiongozi ambaye anakandamiza wananchi, kwa hiyo analeta maudhui ya uongozi mbaya. Kwa hivyo kabla ya kuelewa kitabu, mambo mengine hayo ni bure, hautaenda popote. Naam.
Alafu riwaya ama hadithi mara nyingi huangazia maswala ya jamii tu, jamii husika, na kuna swala ambalo ulizungumzia kwamba maswali ambayo yanaulizwa wakati mwingi, pengine mwanafunzi atauliza swali kuhusiana na jamii ya sasa, sasa arejelee kwenye riwaya kwamba tunavyozungumza kwamba hadithi nyingi inaangazia tu jamii.
Naam. Naam, kwenye kitabu naam.
Kwa hivyo mwanafunzi anapojitayarisha, kwa sababu tunazungumza kuhusu maswala ibuka, anapojitayarisha pengine tunapoanza riwaya hii aangazie vile vile maswala tu yanayohusu jamii.
Naam, siku hizi wanajikita sana katika jamii ndiposa walete masuala fulani. Jamii ni pana, kwa hivyo tukiangalia jamii, jambo la kwanza tutaangalia familia. Kando na familia tutaangalia ndoa. Na unajua ndoa hujenga familia. Kisha baada ya familia na ndoa tutaenda katika masuala yepi baada ya pale? Masuala ambayo yatafuata sasa vile vile tunaangalia masuala ya uongozi.
Uongozi.
Kwamba jamii bila uongozi si jamii. Kwa hiyo uongozi ambao unasawiriwa katika kitabu ni uongozi aina gani? Jamii yetu kwa sasa. Masuala fulani ambayo yanaathiri kama kwa mfano ndoa na uongozi ni yepi?
Uongozi.
Kuna uongozi ambao ni wafisadi. Kwa hiyo unaona baada ya ufisadi umejitokeza. Kuna tu uongozi kama maudhui ambayo yanashughulikiwa. Uongozi unakaa vipi? Kuna uongozi aidha uongozi mbaya au uongozi mzuri. Kama hapa mwisho wa siku mtemi ambaye alichukua usukani, mtemi ambaye ni Lonare sasa aliyechukua usukani, alikuwa mtemi ambaye ni mzuri, anafanya kazi yake, anawajibika. Kwa hiyo tunaangalia kwamba kuna maudhui ambayo ni ya uongozi ndio, lakini uongozi mzuri. Kuna chifu Mshabaha ambaye ni chifu ambaye ni mtu ambaye ni fisadi sana, na ni mtu ambaye ni mpioro vile vile, ni mtu ambaye hajukumiki vizuri na ana masuala mengine ya kutenga badala ya kuunganisha. Tunazungumzia sasa hivi masuala ya kuunganisha jamii ya Kenya. Hivi vitu ni vitu vya kawaida kwamba jamii ya Kenya sasa hivi ina matatizo, watu wamesambaratika na kuna mambo mengi ambayo tunafaa kushughulikia. Kwa hiyo masuala hayo utajipata kwenye kitabu. Kwenye ndoa zetu nyumbani, kwenye familia, usaliti upo. Watu wanashiriki katika uzinzi au uzinifu. Mtu ana mke ameoa, lakini anatupa familia, anatafuta kidoshodosho kule nje, anaacha mkewe halali wa ndoa. Au vile vile katika ndoa watu wanapigwa, dhiki, masimango. Kuna watu ambao hawajawajibika. Kama tunavyozungumza, tumesema kwamba mhusika mkuu Mangwasha yupo kanisani.
Yupo kanisani na watoto wake, mume wake yupo wapi?
Nikakwambia, nikakuuliza na watoto wake wawili, Sayare na Kajoi, mumewe yuko wapi?
Naam.
Kwa hivyo tayari kuna mtu ambaye ametelekeza majukumu yake. Aidha amechukua familia nzima akawatupa. Tunaelewana? Kwa hivyo masuala fulani haya ambayo yanajitokeza hapa ni masuala ya jamii. Na ndio maana mara nyingi utaambiwa jumuiya au jamii ya sasa katika usasa ambao tupo umezorota kwa kiwango kikubwa. Thibitisha kauli kwa kurejelea. Kwa hivyo unaona tayari tunakuleta kwenye jamii, Kitabu tunataka tu uende udondoe idhibati angana ukuje uandike.
Uthibitishe tu.
Naam, nafasi ya vijana katika jamii.
Naam.
Tunataka uende kwenye jamii ya sasa. Lakini kumbuka kabla uende kwenye jamii utakuwa umesoma kitabu, kwa hivyo unaona vijana wamesawiriwa vipi. Ukisema kwamba vijana ni wazinzi kwa mfano au ni wazinifu. Katika jamii ya sasa Bili, wewe hujui kwamba vijana ni wazinifu. Vijana ni wazinifu. Watu wanashiriki mapenzi ya kiholela holela katika nje ya ndoa na kadhalika. Ni sehemu yetu sisi kama vijana. Kwa hiyo utakuwa unasema vijana ni wazinifu, lakini maelezo yako, rudi utafute kijana fulani katika kitabu ambaye ni mzinifu na useme uzinifu wake.
Mzinifu.
Ndio yuko huko ndio kujibu maswali. Ndio maana tumesema kwamba lazima uelewe kwamba matukio ambayo yanajitokeza katika kazi hii ya fasihi na kazi yoyote ile ya fasihi huwa ni kioo cha jamii. Tunachukua masuala ya jamii. Na ndio maana nimesema kwamba tujikite katika vitu vya kawaida. Uongozi mbaya, kuna ufisadi, usaliti, ndoa, nafasi ya mwanamke katika jamii, ubabe dume, vita na athari ya vita, kwamba tunapigana kisiasa aidha au katika jamii zetu kwenye ndoa na familia, watu wanapigana. Nilikuwa naambiwa kwamba watu hawataki kufanya kazi kwa bidii, wanatafuta kama shamba. Niliambiwa huku kwenu wakigawa shamba katika sehemu hii, mzee hata akiweza fanya makosa aende kwenye hospitali, kwamba anakaa ni kama kwamba hali yake ni mbaya, anaweza tuacha wakati wote. Huwa angalii namna ya kumsaidia kwanza. Anasema anataka kuaga vipi na hajatengeneza maneno.
Acha tengeneza maneno hapa nyumbani.
Hajatengeneza maneno, sisi hata hatujui shamba ya nani inafika wapi na shamba fulani inafika sehemu fulani. Kwa hivyo ni migogoro katika jamii.
Migogoro.
Na kuna migogoro ya kawaida. Kuna watu ambao kazi yao ni kuharibu harusi za watu. Kuna jamaa fulani ambaye alikuwa anatumia pesa zake katika kazi hii ya Nguu za Jadi. Kutaka, unajua mwanadada kama hakupendi hakupendi. Hata ukienda kutafuta hela, uende ung'ang'ane na hela, utumie watu kwa kumtisha na kadhalika, utakuwa unapoteza kazi bure. Mapenzi yanawiri katika vitisho. Mapenzi ni mambo ya roho za watu na nyoyo ambazo zimekunjuka, zinataka mapenzi. Huwezi kuwa unapiga watu, unatumia matusi, wewe mpyoro, unaweka watu.
Matusi,
Kama kwa mfano mtu anafanya harusi, umetuma mtu apeleke zawadi kwenye harusi, kumbe huyo mtu ni mtu ambaye anaenda kuharibu harusi kwa mfano. Tutapata, naam, tutapata haya maswala.
kupiga kwa mfano.
Na nilikuwa nasema kwamba katika kanisa kwa mfano, kuna hawa jamaa, sijui shida huwa ni nini, wanakuja kanisa kuchelewa, na wanadada haswa kanisa wanakuja wamechelewa, kisha anangoja wakati kuna utulivu. Pengine kuhani alikuwa amesema kwamba kila mtu ajiombee matatizo yake.
Mavazi vile vile.
Huo ndio muda sasa yeye anaingia, na tena badala ya atumie mlango wa nyuma kule, anapita kule mbele, na ana hivi viatu vya kupiga kelele.
Antumie mbele.
Kwa hiyo anaanzia pale mbele na kumetulia kanisani, anakanyaga, unasikia ta.
Pole pole tu. Ta ta ta.
Kwa hivyo kila mtu ambaye alikuwa ameketi anageuka, anamwangalia huyu mwanadada, anaanza kusindikizwa na macho. Na unajua kuna kuhani huko mbele, ana kuhani. Watu unajua unakuwa kizingiti katika hekalu la Mungu kwa mfano.
Kuhani vile vile anaangalia, ataanza kuangalia.
Kwa hivyo ni masuala fulani ya kijingajinga ambayo jamii, watu wanafanya kwenye jamii. Hivi ndio vitu ambavyo vinashughulikiwa katika kitabu. Watu wapo kwenye harusi, harusi inaendelea, na mbinu ambayo imetumika hapa sana sana, nataka kuambia wanafunzi kwamba kama sura ya kwanza tunaanza na mbinu rejeshi. Mbinu rejeshi kwamba alivyokuwa kanisani Mangwasha alianza kuzungumzia hali ambayo ilitokea, ndiposa akajipata kwenye kanisa pale, na ndio anaanza kusema kuhusu maisha yake, mumewe, alafu na watoto wake vile vile, alivyofanya maamuzi ya kuolewa kwa nani, kwa mumewe na kadhalika.
Kanisa, naam.
Kwa hiyo utapata kwamba kuna mbinu rejeshi ambayo imetumika, na ndio maana wakati mwingine utaambiwa tathmini umuhimu wa mbinu rejeshi katika kukuza maudhui.
Rejeshi.
Kwa hivyo tunaangalia tu kupitia mbinu rejeshi tunaelewa nini. Kupitia mbinu rejeshi tunapata kuna maudhui ya ndoa, mbinu rejeshi inaleta nini, matumizi ya vileo na pombe, mbinu rejeshi inaleta nini, uozo katika jamii, usaliti na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba siku zote mwanafunzi hakikisha unasoma kitabu kwanza kabla ya chochote. Usianze na maswali na vitu vingine. Soma tu kitabu, anza na sura ya kwanza, soma, elewa wahusika. Tathmini wewe mwenyewe, jitathmini, uangalie ni nini haswa nimekipata katika kazi hii. Kwa hiyo natarajia tukimaliza kipindi hiki, wale ambao wamenitazama na ni wanafunzi na wanafunzi wa kidato cha pili, hata kidato cha kwanza, kama kwetu sisi huko tumeanza na kidato cha pili wanasoma tayari, tumemaliza kidato cha pili kusoma. Kidato cha tatu pia tumemaliza Nguu za Jadi. Kwa hiyo tayari hata kidato cha kwanza na cha pili wanafaa kuwa wanasoma, kwa sababu usingoje mwalimu. Pengine kila shule ina nafasi yake na namna ambayo umejipanga kama idara. Kuna baadhi ya shule ambazo zimeamua kwamba watafanya kitabu fulani kwanza kwa mfano.
Idara, naam.
Kwa hivyo shule Tofauti tofauti, kuna kanuni tofauti tofauti. Lakini wanafunzi wote kuanzia kidato cha tatu, pili na cha kwanza mnatakiwa kujua kwamba kitabu hiki ni chenu. Lazima muanze kikisoma. Usisome kwa sababu mwalimu amesema soma, soma kwa sababu ni jukumu lako na ni wajibu wako kusoma kitabu. Naam.
Nafurahi sana Mwalimu Darius anasema mwalimu umetufaa na umewafaa wanafunzi zaidi wakati ambapo umeangazia kuhusu ulinganisho wa hadithi na vile vile masuala yanayohusu jamii. Anasema mwalimu, sisitiza kwamba wanafunzi tunavyozungumza kuhusu hili wasiwahi kuwataja wahusika wa taifa, kwa mfano taifa fulani, viongozi fulani.
Naam. Naam. Naam.
Hasa kuna wanafunzi wengi wanajikuta katika nafasi hiyo sasa.
Naam. Naam, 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 naam. Ehe, nadhani nitampa kongole sana huyo ambaye ametuma maoni yale. Kwa sababu angalia kwa mfano, kama nitatumia mfano ambao haupo, ulitoka kama Kigogo. Kigogo kuna matatizo mengi sana. Unaposoma Kigogo unaona tu hapa ni Kenya. Ama angalia katika Mapambazuko ya Machweo, msiba wa kujitakia.
Naam.
Tulikuwa hapa tukifanya msiba wa kujitakia. Masuala ya kiongozi ambaye ni mtoto, kiongozi wa sasa ni mtoto wa mwanzilishi wa taifa.
Wa taifa.
Wakati ule unakumbuka rais ambaye alitoka, babake vile vile alikuwa kiongozi wa taifa na alikuwa mwanzilishi wa taifa.
Kiongozi wa taifa.
Kumbuka yule mpinzani wake wa karibu alikuwa amefuma uongozi mara ngapi? 3 bila kufanikiwa.
Mara tatu.
Na wakati fulani inasemekana yule kiongozi ambaye anafuma huyo babake vile vile alijaribu kuongoza akashindwa, akaaga bila kuongoza. Na yeye alipigania uhuru na haki na akasema kwamba yule jamaa aachiliwe. Na alivyoachiliwa wale watu wakasema achukue usukani, akakataa, akamwachia mtu fulani.
Mtu fulani.
Katika ile ni masuala ambayo imeandikwa kwenye Msiba wa Kujitakia. Lakini ukiangalia vizuri utaangalia katika historia kwamba tunajua ni hata wajini majina tunaweza yapata, lakini ujue ufai hata kidogo.
Taifa la Kenya kabisa. Ehe. Naam.
Uzungumzie, jikite katika kitabu, yale maudhui na wale wahusika. Lakini vizuri ukishaelewa kwamba ni masuala fulani ambayo ni ya kawaida, itakusaidia kuelewa kitabu. Kwanza ukiandika utakuwa unajua yanaandika hali halisi. Lakini usiwahi taja ati kwamba nchini Kenya kwa mfano, ama unaweza kusema kama nchini hizi nchi ambazo zinapigana kila wakati, vita vya wenyewe kwa wenyewe, unaweza kutaja ati kama Israeli watu wanapigana.
Kwa Israel kwa mfano.
La, amechora taswira halisi ya kazi ambayo inarejelea jamii yetu kiujumla.
Ndio.
Lakini hata ukiona tu, hata ndoa, tuseme kwa mfano ndoa ya mtu fulani, kama watu maarufu, unasema vile mfano ndoa fulani, mtu fulani maarufu ana matatizo kwenye ndoa, alafu unaweza kusema kwa mfano ndoa ya mwimbaji fulani, au kwa mfano ndoa ya mwanasiasa fulani. Haifai. Jikite katika kazi ambayo umepewa, umeelewa, ndio ni jamii. Ama kama unazungumzia unasema viongozi, kama kwa mfano kama ni Afrika, utasema kama ufisadi, viongozi wengi wa mataifa ya Afrika, wanaweza sema tu kijumla mataifa ya Afrika.
Naam.
Kama kuna swali fulani nilikuwa naona kwenye Kigogo, japo Kigogo kimetoka, nitatumia mfano ule kwamba viongozi wengi katika mataifa ya Afrika wamekumbwa na ufisadi.
Naam. Ufisadi.
Thibitisha kauli kwa kurejelea nini? Bembea Maisha, jamii ya Afrika.
Bembea ya maisha.
Kwa hivyo kwa sababu kitabu cha Afrika, sasa pale utasema kwamba viongozi wa Afrika wanatumia nguvu yao visivyo kuongoza.
Kupita visivyo
Alafu unasema kama ilivyo katika jamii ya Kigogo, Majoka anafanya kitu fulani. Sasa unaona utakuwa umesema kijumla jibu, lakini umetoa masuala yote kwenye kitabu.
kitabu.
Usianze kusema kwamba kama mfano Kenya ni wafisadi,
Ama viongozi wengine pengine wanaweza ehe.
ama kama rais wa Kenya, hapana. Hiyo ni sufuri, utapata sufuri asubuhi, mayai mawili ya kienyeji mapema asubuhi. Naam.
Na mwalimu, dakika 3 tu zimesalia tutamatishe, pengine la kumalizia, na vile vile najua kuna wanafunzi wengi wapenzi wa Kiswahili wanatafuta mbinu za kukufikia, mwasiliane.
Naam.
Zungumza nao tunapotamatisha mwalimu.
Naam, kulingana mambo yangu, maneno yangu ya mwisho au kauli yangu ya mwisho ni kwamba ni wakati mwingine tena tumekutana katika kazi nyingine ambayo ni Nguu za Jadi, na tunajua sisi wote kwamba mahali ambapo tunawekewa masuala haya wazi na unaelekezwa vizuri ni sehemu moja tu katika dawati la lugha.
Naam.
Kwa hiyo wiki kesho usikose, uwe hapa, na hapa si hadithi fupi, ni tunatiririka na tunaenda sura baada ya nyingine. Kwa hiyo ukikosa kipindi utakuwa umebaki nyuma. Lakini taarifa nzuri ni kwamba ukikosa kipindi yote hajaisha. Tafuta Hiran Mugaisi katika ukurasa wake wa YouTube, Hiran Mugaisi. Nipo kwenye YouTube kama Brian Witkins, nipo kwenye TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, sehemu zote zile kama Brian Witkins.
Au vile vile unaweza ukapiga simu nambari, na nilisema nambari ukipiga simu kwanza unapiga wakati ambao unafaa, usipige simu saa 6 usiku. Kitu kingine, ukipiga simu piga simu na useme kitu ambacho unataka ambacho kinaleta naam, usianze kuzungumza vitu ambavyo havieleweki.
Husiana na kazi ya ambayo inapaswa kuulizwa.
Unapiga simu, nilikuwa naomba uniulize, nauliza kama hii Nguu za Jadi pia watatahini. Unajua hiyo ni haileti shangwe. Bili unaona mtu anaweza sema kwamba ati nilikuwa nauliza tu hii Nguu za Jadi itatahiniwa katika sasa ni vitabu teule vitatainiwa.
Itatahiniwa mwaka huu?
Kwa hiyo inaonyesha tu kwamba haukuwa na swali la kuuliza.
Kuuliza.
Nambari ya simu ni 0712366932, katika kimombo 0712 366 932, 0712 366 932. Kazi imeshughulikiwa na nilivyosema kuna mwongozo wa Bembea Maisha ambayo ipo kwenye maduka. Kazi ambayo imefanywa na mimi pamoja na Fabian Muthama na Ruth Kisanda, na mwongozo vile vile wa Nguu za Jadi ipo karibuni, itakuwa tayari. Mswada nishafanya, ipo tayari, imebaki kuchapishwa. Kazi nzuri tu tutakuwa tunafanya, lakini nimesema usiniulize mambo ya mwongozo kwanza, watu wasome kitabu, tuelewe kitabu. Hata mimi kama mwandishi, mwongozo unakosa kazi iwapo hujasoma kitabu. Kwa hivyo soma kitabu, elewa, kisha baada ya pale mwongozo utafuata.
Naam, asante mtazamaji.
Naam.
Weekend kesho Jumamosi usikose, tunaanza ukura, ama sura ya kwanza. Anza nasi ili uweze kufahamishwa, kuelimishwa na vile vile uweze kujua ni vipi ambavyo maswali yatakuwa yakiulizwa. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Palinyang. Hadi wikendi kesho katika kipindi kingine cha Dawati la Lugha.